Sana kesho mnacheza na Yanga, matayarisho yakoje kufikia sasa?
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa salama, lakini kuhusu mchezo wetu wa kesho tumejitayarisha vya kutosha kiufundi, kiakili na kisaikolojia kwa ajili ya timu ambayo mechi inachezwa kesho dhidi ya Yanga. Kwa kiufupi tuko vizuri kama KVZ.
Maswali?
Coach, mechi ya kwanza mmetoka sare ya bao 1-1. Kesho ni mechi ya pili ambayo pia ni ya mwisho hatua ya makundi. Matokeo ya ushindi yatawafanya kuwa na nafasi nzuri ya kwenda nusu fainali, lakini matokeo ya kupoteza mnakuwa mmetoka kwenye mashindano. Unazungumziaje Yanga ambayo mnaenda kukutana nayo? Imesha kuchukua ubingwa mara mbili wa michuano hii, lakini pia nyie mnausaka ubingwa kwa mara ya kwanza.
Hilo ni suala ambalo lipo kimpira, lakini tunaweza tukasema hatuwezi kuwadharau Yanga, tunawaheshimu, ni timu kubwa Tanzania, ni timu kubwa kimataifa, lakini nasema na KVZ ni timu kubwa pia, lakini pia tunaenda licha ya kupoteza kwetu mchezo uliopita ambao sisi hatunao tena kichwani. Sisi tuna focus ambao mchezo upo mbele yetu na matarajio yetu ni kupata pointi tatu tu, hakuna jinginelo. Mashindano haya ni kuhakikisha kwamba kila mtu anataka ubingwa. Kwa hiyo KVZ sisi juu ya ambapo tupo, lakini sisi tunahitaji kupata pointi tatu kwa kupitia hapo mechi yetu ya kesho.
Swali jingine? Na tuhamie kwa mchezaji pia huko upande wako jitayarisha.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri kambini tulipokuwepo kwa kujiandaa mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho tunaamini kwamba utakuwa mgumu, lakini tutafuata maelekezo ambayo ametupa viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili kuendelea kuwa juu kwenye group letu.